Fahamu Askofu Daktari Godfrey Shiundu Wasike aliyegonga vichwa vya habari kwa kuasi kanisa Katoliki la Kiroma miaka 15 iliyopita. Mwanahabari wetu Boniface Barasa anaangazia safari yake na kubainisha sababu zilizochangia kuafiki uamuzi huo sawa na kubaini safari yake.
Ni katika eneo la Namatoto, eneo bunge la Bumula, kaunti ya Bungoma. Tunafika hapa katika makao makuu ya kanisa Katoliki la Mpwito maarufu Ecumenical Catholic Church of Christ of Kenya, chini ya unahodha wa Askofu Daktari Godfrey Shiundu. Tunapowasili tunampata Askofu Shiundu akiendeleza misa takatifu, kanisa likiwa limekula likashiba kutokana na idadi ya waumini waliofika kupata chakula cha kiroho.
Na utukufu wote.
Lakini ni kipi kilichomshinikiza Askofu Shiundu kuasi kanisa Katoliki la Kiroma?
Ni sheria kubwa ya useja, celibacy. Napoonekana kanisani Jumapili, mimi ni mtakatifu, watu wananishangilia, wanapiga makofi, wanasema padri wetu, na wanajua ya kwamba huyu kweli ni mseja, but mimi mwenyewe najijua ya kwamba sijaweka hiyo ahadi. Nikiwa na my girlfriend.
Uamuzi huo ndio ulikuwa chimbuko la kanisa Katoliki la Mpwito chini ya uasisi wake.
Nikasema wakati nimetoka kwa Roman Catholic Church mimi sijasoma misa, na leo nataka kukusomea misa kwa birthday yako. Wakati niko nasoma hiyo misa ya birthday kumtakia mke wangu happy birthday, Roho wa Mungu akaja na kuniambia ya kwamba niambie wenye wako hapo ya kwamba kuanzia leo nitaanza kusoma misa na nitakuwa na kanisa ambalo ni reformed.
Japo kanisa hilo linaendeleza ibada zake kwa kufuata taratibu za Kiroma, je, pana tofauti zipi dhidi yao na lile la Kiroma?
Jambo la kwanza ni kwamba ambalo ni kipengele ambacho kilifanya tukalete reformation hili, kwanza ni kwamba mapadri wetu wanapewa uhuru wa kuoa. Jambo la pili, tumefanya kanisa letu ambalo ni Reformed Catholic Church ama Ecumenical Catholic Church of Christ kuwa charismatic. Napokuja katika ibada zetu ya ukombozi tunafanya deliverance.
Na je, miaka 15 baadaye, Askofu Shiundu ana ujumbe upi kwa Papa Mtakatifu wa Roma?
Mapadri wakaweze kukubaliwa kuchagua kuishi hali ya useja ama kuishi hali ya kuoa na wanamtumikia Mwenyezi Mungu.
Japo alitajwa majina mengi kwa uamuzi wake aliochukua miaka 15 katika ndoa, maisha yamekuwaje? Mkewe Stella Shiundu anaweka wazi.
Marriage is good, ni nzuri kwa sababu mimi mwenyewe binafsi sijaona shida zile ambazo zinaweza kufanya ni regret ama niseme ndoa ni mbaya.
Tangu nifanye ndoa na mke wangu, kila kuchao ninapata furaha mpya. Mke wangu namuona mpya kila siku, na nikitazama watoto wangu nafurahia furaha mpya. So maisha ya familia yangu imekuwa maisha ya furaha sana.
Lakini mawindo ya askofu yalimteka nyara vipi Stella ambaye kwa sasa ndiye mke wa ndoa?
Ikawa nipewe mzigo wangu sasa niende. Akaniaga vizuri, tukaagiana, mimi nikaenda. Nakumbuka kitu moja tu aliniambia siku moja nitakuoa.
Kwa sasa Shiundu kando na kuwa askofu, yeye ni mume na baba ya watoto watatu. Ni dhehebu lililokumbwa na pingamizi wakati wa ujio wake, ila kwa waumini waliokumbatia imani ya dhehebu hili wamepata nafasi ya kuabudu sawa na mapadri wasioafikiana na kanuni za useja. Boniface Barasa, TV47, makao makuu ya kanisa Katoliki la Mpwito, eneo bunge la Bumula, kaunti ya Bungoma.